Mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Niliwaambia venye tunaendelea hapa Runda Ukambani, nitakuwa nawaonyesha venye tunaendelea kufanya kazi. Ukiangalia hii ni flower bed. Ukiangalia hiyo pattern si kama ile tumeweka kwa ile nyumba pale juu. Hii ni design nyingine, na hata watu wanauliza, kwani Prezzo molding yako unakata na machine? Hapana, natumia mikono. Hii ni talent yangu, na hebu karibia waone venye tumefanya kazi. Kwa hivyo angalia tu hiyo pattern venye imeingiana vizuri. Sasa hiyo ni ya garden, hii yote iko hapa kwa hii gazebo, hii yote ni garden iko pale, inakuja nipande tutunyasi. So pale nitanunua, unaona zile kabro zinakuanga na shimo, hiyo ndio nitakuja niweke hapa na ndani nipande nyasi. Kila kitu hapa inaenda na design yake, na mi ndio architect, mi ndio engineer, mi ndio contractor, mi ndio fundi, mimi ndio mtu wa mkono wa kudesign kila kitu hapa kwa Prezzo Logistic Mouldings. Mimi hapa hakuna mtu anakujanga na ni designia kila kitu. Mimi ndio na design hizi vitu ndio at least zitoke vizuri. So tunaendelea, ukiangalia hiyo pattern mnaona venye inaingia vizuri, unaona kamechomoka na rangi bado, ikiwa imechomoka hivyo na rangi bado, sehemu ya nyasi pale. Ukifika hapa tunaweka hapa naweka flower pot na the other side kule naweka flower pot. Hii yote itakuwa ni staircase, unaingia kwa hii closed gazebo. Hiyo ni ile kazi inaendelea hapa. Pia hapa tuko na mafundi tunafanya kazi tuna wao, na wote ni vijana hapa, hakuna mzee, wote tu ni vijana, ni vijana wamejituma, vijana wamejituma vizuri, ndio tunafanya kazi tuna wao hapa. Ukiangalia kazi iko sawa. Kwa hivyo hiyo ndio pattern, hiyo pattern tumeweka pale ndio itakuja tena ingia hapa chini. Hiyo ni ya flower bed, hiyo ni pattern ya flower bed. Ukiangalia pia hapa kuna staircase, karibia hapa kuna staircase, tunaweka flower pot moja na flower pot ingine pale, na hizi staircase ndio zitakuwa zinapanda kwa hii ukuta juu. The other side pale ndio nitajenga standi za tangi za maji na ndio tutajenga swimming pool. Hapo juu ndio nitajenga standi za matangi na nijenge swimming pool. So nikitaka kuingia kule juu, mi napitia hapa naenda kuswim kule, hakuna kuenda Mombasa nikasumbuana na maji ya chumvi. Wacha nioge na maji fresh. Na maji fresh nitakuwa naoga nayo hapa Runda Ukambani. Kwa hivyo naona mambo iko sawa hapa. Pia hii plaster tunaendelea kufanya hapa. Kuna garden nyingine kule, so ile tutapanda nyasi pale. Ukiangalia kule tutapanda nyasi kila kitu na maua pale. Hii yote tunaweka hapa, hii yote tunakuja tukiweka nini, tukiweka floor itawekwa terrazzo. Kwa hivyo side ya nyuma hapa ndio tutakuwa bibi yangu sasa anaanika manguo. Hii itakuwa sehemu moja ya kuanika manguo, na ukiangalia hapa pia hizi ni molding tulikuwa tumebakisha, na unaona venye tu tumeweka. Angalia, tunatumia sand and cement kutengeneza molding. Hizo zote ndio tulikuwa tunaweka jana pale. Pia tunatumia steel nails, kila kitu nini tunatumia steel nails kutengeneza hiyo. Hakuna siku utapata ati hii molding yangu imechomoka hapo imeanguka. Unaona hiyo mlango venye imeingia tu na design nzuri, very simple. Nilikwambia molding zangu zinakuanga very simple, si complicated. Kwa hivyo mwanze kutupea kazi, na kazi yetu ni countrywide, tunatembea kila mahali, tunaenda kila mahali, na hapa ni Runda Ukambani, ndio naona mambo inaendelea hivyo. Kuanzia kesho ile ukuta sasa tunaanza plaster. Ile ukuta inafaa tufanye plastering, ndio tukimaliza plastering tuanze mambo ya molding. Nikimaliza kuweka molding hapa sasa naweza panda nyasi. Rangi hiyo haina shida, rangi hiyo haina shida, lakini plaster hiyo nitaanza plastering na tufanye molding na watu wa nini, watu wa wiring inafaa wakuja waweke wiring na waweke piping na waweke wiring, ndio tumalizane nayo. Side ya mbele nimemaliza kule, ndio mnaonanga ile garden imetrend na ile imechomoka vizuri ni side ya mbele. So hii tumekuja tutaiongelelea ni side ya nyuma. Hii side ya mbele cause nilikuwa nimemaliza kila kitu, ndio hii sasa namalizia pia side ya nyuma. Na nilikuambia mi Prezzo nafanya kazi ya molding na nafanya kazi ya painting, nafanya kazi ya landscaping. Hakuna haja ati ukitembea kwangu hakuna molding. Ukikuja kwangu hata huwezi pata kuna painting, no. Utapata kila kitu hapa kwangu iko sawa kabisa. No?
Hata flower bed. Nakwambia utamu wa flower bed yani ni ku raise flower bed na kufanya molding. Unaimold tu vizuri na unapanda nyasi pale, utakuwa unaona hiyo kitu imechomoka vizuri, lakini si ati kwenda unanunua sijui cabro, sijui unanunua nini, unaweka pale na unapanda tu nyasi inakaa. No, no. Mimi hapa kwangu nataka kupeleka vitu polepole. Hii ni boma yangu ya kuishi milele na milele, na ni lazima itokelezee vizuri. Hakuna haja mimi nikienda kwa client namfanyia kazi nzuri, ukifika kwangu hakuna kitu, na watu wanasemanga mafundi hawana kazi, hawana nyumba. Mimi nimejijengea. Kwa hivyo kumaanisha kama mafundi hawana nyumba, mimi ndio fundi wa kwanza kujenga hapa Nairobi? No, hapa Kenya mafundi tuko na nyumba, tumejipanga. Na siku hizi unapata hata pia si vyenye mafundi walikuwa wanaenda ati site, pia mafundi wako na ofisi. Kwanza kimbia pale Utawala, ofisi yangu iko hapo, utapatana na watu kwa ofisi, pia wakuelezee venye tunafanya kazi, na tunaenda kila mahali, tunatembea kila mahali, na hiyo ni ile kazi tunafanya. Namba yangu ya simu 0726675694. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hebu njoo tena hapa tuwaonyeshe. Wanataka kuona hii kitu venye imechomoka. Hii wanataka kuona hiyo kitu venye imechomoka vizuri. Mnaona? Hebu tuangalia. Hiyo nimekatwa na mawe, imekatwa na mkono. Najua wengi wanasema ni machine. Machine imekata hiyo kitu, hiyo ni simiti. Mnaonanga wale mafundi wengine wa, mnaona mafundi wale wengine wa mouldings wakikata kitu kama hiyo, unaona ikiwa rough, lakini unaona hiyo ya Prezzo venye imechomoka vizuri. Unaona hiyo yangu venye imechomoka vizuri. Hiyo ndio inaenda the other side kule, na pia hapa juu tumetumia size. Hiyo ni size moja na iko the other side kule. Unaona mafundi wakitengeneza pia hiyo level ndio iko kule, ndio itakuja the other side hapa. Hiyo size kila kitu level. Level hii hapa side ya nyuma kutoka kule mpaka hii yote, hiyo ni level moja ya hiyo garden, na yote ni size moja, na pattern ndio hiyo itaingia hapo, ndio nikipanda nyasi pale itakuwa imetokelezea. Na nimekuambia nyasi zangu nitaweka zile cabro zinakuanga na shimo hapa ndani, ndio nipande hiyo nyasi na itakuwa imetoka vizuri sana. Kwa hivyo tuko Runda Ukambani, ongopa sana. Thank you mafans wangu, clients wangu pia mnaweza ni follow pale Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings pale. Pia niko na website ni Prezzo Logistic Mouldings pale. Pia tupatane pale YouTube ni Prezzo Logistic Moulding, subscribe my channel. Naona hapa kazi imechomoka vizuri sana. Unaona venye kazi imechomoka vizuri sana, hata kila mtu akiona hiyo kazi. Molding tu ni very simple, rangi pale ni light grey. Unaona nyumba za Nigerians, eh? Hata haziwezi fika, hazifiki na bado hatujaanza rangi. Kwa hivyo mambo iko sawa. Tukimaliza hii lazima tupike, lazima tuende house tour hapa na Lynn Ngugi. Ni kitu tumefanya kitu kizuri hapa na mimi nimeshukuru sana. Thank you. Bye bye.